La kwanza, watu wa Sirari mwaka 2011 alikuja hapa Waziri Mkuu Kayanza Mizengo Peter Pinda akawaahidi kutoa mamlaka ya mji hapa. Hiyo ahadi, mjumbe wa kamati kuu, naomba ipeleke kwa Mheshimiwa Rais kwamba haijatekelezwa na watu hawa wanahitaji, lipo nje ya uwezo wa mbunge. La pili, kuna mgogoro wa ardhi hapa kati ya Remagwe na Kurutambe. Unajua mbunge hatatui migogoro ya ardhi, ipo nje ya uwezo wangu, nalo pia ni donda ndugu katika eneo hili. La tatu, watu wa Nyamongo na wenyewe waliahidiwa mamlaka ya mji mwaka 2020. Katika michakato hii hata kwenye kura zangu ziliyumba yumba kwa sababu ya mamlaka mji Sirari, Nyamongo na mambo mengine. Ninakuomba kwa heshima kubwa hayo tusaidie, nitaleta rasmi, lakini katika
Chifu Waitara, hayo uliyoyasema nimeyachukua, yameshachukuliwa na viongozi mbalimbali akiwemo aliyekuwa katibu mkuu wa chama chetu na sasa ni mgombea mwenza. Yanafanyiwa kazi kwa wakati. Kufanya ni kuendelea kukumbusha kama ambavyo unafanya.
Ndio.
Asante sana.
Huyo ni jembe.
Lakini pia tutaishawishi serikali ya Chama cha Mapinduzi iweze kutujengea stendi yetu ili magari yaweze kuhamishwa maeneo ya sokoni na hatimaye yaweze kurudi sehemu yake husika. Swala la elimu, tutajitahidi kwa ridhaa mtakayotupa kujenga maktaba katika shule yetu ya Sirari Sekondari ili watoto wetu waweze kujisomea. Lakini tutajitahidi kujenga vyumba maalum vya kujistiri kwa watoto wetu wa kike. Pamoja na hayo, lakini kwa sababu Sirari tunazaa, tunazaa tena sana, tutajitahidi kuongeza madarasa shule za sekondari ili kukidhi haja na mahitaji. Swala la afya, ndugu zangu, katika kituo chetu cha afya naomba tuseme wazi ya kuwa eneo lile ni dogo. Kwa hiyo tutaenda kushawishi mipaka ya hospitali na mahakama iweze kupanuliwa ili tuweze kupata eneo la kujenga odi ambazo zinahitajika. Tunajitahidi kuondoa jalala lililoko sokoni kwa sababu tayari tuna eneo ambalo limenunuliwa kwa ajili ya kujenga dampo.
Asante.
Sisi Chama cha Mapinduzi tutaimarisha uhusiano kwenye serikali, kufanya mikutano na wananchi, tutaleta majibu ya maswali mtakayotuuliza.
Asante.
Lakini tutaenda kuimarisha mahusiano ya wananchi na jeshi la polisi.
Asante.
Pamoja na hayo yote, niseme katika swala la mikopo kwa makundi maalum, kundi la kina mama, kundi la vijana na kundi la walemavu, kwa kuwatumia wadau walioko ndani ya kata yetu, tutaenda kujitahidi kuanzisha mradi wa mfuko kwa makundi hayo ili tuweze kupata mikopo kwa masharti.
La kwanza, watu wa Sirari mwaka 2011 alikuja hapa Waziri Mkuu Kayanza Mizengo Peter Pinda akawaahidi kutoa mamlaka ya mji hapa. Hiyo ahadi, mjumbe wa kamati kuu, naomba ipeleke kwa Mheshimiwa Rais kwamba haijatekelezwa na watu hawa wanahitaji, lipo nje ya uwezo wa mbunge. La pili, kuna mgogoro wa ardhi hapa kati ya Remagwe na Kurutambe. Unajua mbunge hatatui migogoro ya ardhi, ipo nje ya uwezo wangu, nalo pia ni donda ndugu katika eneo hili. La tatu, Watu wa Nyamongo na wenyewe waliahidiwa mamlaka ya mji mwaka 2020. Katika michakato hii hata kwenye kura zangu ziliyumba yumba kwa sababu ya mamlaka ya mji Sirari, Nyamongo na mambo mengine. Ninakuomba kwa heshima kubwa hayo tusaidie, nitaleta rasmi, lakini katika
Chifu Waitara, hayo uliyoyasema nimeyachukua, yameshachukuliwa na viongozi mbalimbali akiwemo aliyekuwa katibu mkuu wa chama chetu na sasa ni mgombea mwenza, yanafanyiwa kazi kwa watu. Kufanya ni kuendelea kukumbusha kama ambavyo unafanya.
Ndio.
Asante sana.
Huyo ni jembe.